Assalamu alaikum. Nakumbuka Ijumaa iliyopita nilikuwa katika khutba nikaa namsikiliza Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, akawa anaongelea kuhusiana na kuwepo na migogoro, ugomvi baina ya watu na nini. Unaona? Katika one of the points akasema dhana mbaya. Hili nataka nilizungumzie kidogo ili mtu fulani apate kitu fulani, apate kujifunza kitu fulani. Sawa, huo ukumbusho mzuri. Akatolea mfano ambao akasema hivi, fikiria ni mwezi wa Ramadhani. Watu wanajua sisi tumefunga, alafu mtu akapita akaona tu labda shekhe anakunywa maji, afu amepita na gari, labda amemuona kisha anakunywa maji mchana, kule mbele aenda akasema, ah, shekhe anakunywa maji bwana. Sasa tatizo ni kwamba watu wengi hawataki kujua tatizo lilikuwa ni nini, kwa nini shehe amekunywa maji mchana. Ina maana yule mtu akitoka ataenda ataanza kusema, ah, nimemwona shehe bana anakunywa maji bana. Hapo sasa anaweza akarudi na watu hapa ndio nilipopenda kwamba anaweza akarudi baadaye akamkuta shehe hata yuko mbele za watu, kashawaambia watu wengine, akaja akamuuliza shehe, vipi bwana, umefunga leo? Unasikia shehe, vipi? Sasa hii inakuwa kama anampima, kama anamjaribu hivi, kama anamwangalia kwamba yani atajibu nini. Shehe anamwambia ndio nimefunga. Ah, sawa. Vipi kwani mbona niuliza? Ah, hamna, nimeuliza tu shehe. Nimeuliza kama umefunga. Sasa you see, huyu mtu bidi baadaye sasa, ah, shehe muongo bana, mimi nimemuona kwa jicho langu anakunywa maji. Unaona, nimemuona kabisa mimi anakunywa maji. You see? Kwa shehe anasema eti kafunga bwana, shehe muongo. Ah, shehe anadanganya watu. Ona, unaingia kwenye dhambi ya kumdhania mtu vibaya, kumsemea uongo kwa sababu hicho kitu hajafanya. Kwa nini? Kwa sababu kumbe yeye kafunga, lakini alikunywa maji amesahau. Alisahau akanywa maji wakati amekumbuka tu akaacha. Pale ina maana mbele Mwenyezi Mungu yeye amefunga, funga yake iko pale pale. Ila wewe sasa ambaye ulimuona anakunywa maji na haujajua kwa nini alikunywa maji, ni bora ungekuja, shehe, nimeona unakunywa maji mchana, vipi? Hiyo ni tofauti kabisa na ukija kwamba shehe, umevipi, umefunga leo, wakati umemuona anakunywa maji. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo dhana mbaya ni mbaya. Dhana mbaya ni vibaya. Kwa hiyo tusifanye dhana mbaya. Kama unataka kujiondoa kwenye hilo, uliza kwa kile ulichokiona. Yaani nenda moja kwa moja straight, uliza, na usiwe mnafiki, usizungumze pembeni, usiende kusema kwa watu ulichokiona sijui nini, ukaanza kutia mawazo yako. Unaweza ukaona hivi kumbe sio hivyo, ni vile. Kwa hiyo nilijifunza kitu kikubwa sana, ni ukweli kabisa kwamba hili linaweza likawabeba watu wengi sana, kwamba unaweza ukaona hivi kumbe sivyo ulivyoona, ni vingine kabisa. Ila kama unataka kujiondoa mashaka, uliza, kwa sababu dhana ni mbaya. Niambie ulichojifunza hapo chini kwenye comment section. Bye bye.